Naam, hewala na shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV, mizizi ya habari. Tunaanza na habari kuwa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE umeanza leo huku watahiniwa zaidi ya 600,000 wakifanya somo la hisabati na kemia. Usalama umeimarishwa katika vituo 10,077 huku Wizara ya Elimu ikionya wadanganyifu. Kesho itakuwa siku ya somo la Kiingereza ambapo watahiniwa watafanya karatasi ya kwanza ambayo ni insha ya Kiingereza na ya pili ambayo ni sarufi na ufahamu.
Watahiniwa wa mitihani ya kitaifa wa sekondari KCSE kote nchini wameanza mitihani yao kwa somo la kemia na hisabati. Haya yanafanyika katika mazingira yenye ulinzi mkali ili kupunguza visa vya udanganyifu katika mitihani. Mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini KNEC, Profesa George Magoha ametoa onyo kali kwa wale wanaotumia njia mbadala kusafirisha mitihani. Magoha amesema haya katika kaunti ya Busia baada ya kufungua shehena ya mitihani na kuzuru baadhi ya shule kwenye kaunti hii.
A few people in some parts of the country, which I will not name, that are ferrying examinations on motorcycles. Please do not attempt to do that again. It is not proper. The risk is too high. There are also some that are working with exams on foot because they think the transport is late. You wait at the examination center until the transport comes back for you. Secure transport.
Aidha, maafisa wakuu wa elimu na viongozi mbalimbali wameshuhudiwa kufunguliwa kwa kontena za mitihani katika maeneo tofauti nchini. Kufuatia amri ya waziri wa elimu Amina Mohamed, kila hatua lazima iwekwe kwenye kumbukumbu kuanzia kufunguliwa kwa kontena hadi karatasi hizo za mitihani zitakaporudishwa katika kontena zilizoko katika vituo vya kaunti ndogo.
We only say that we are giving an higher surveillance because we were seeing certain activities that we thought were not going to assist us in administering a clean examination. And since that time, we have been taking corrective measures. And by the time we start this examination today, we are sure all our teachers, our center managers have appreciated the need for our children to get a clean examination.
Vituo vya mitihani vimelindwa na maafisa wa usalama zaidi ya 20,000. Aidha, mitihani hiyo itasafirishwa na madereva 5,000. Magari yaliyo ya kibinafsi yamepigwa marufuku katika vituo vya mitihani. Watahiniwa wawili katika kaunti ya Murang'a na wengine wawili katika kaunti ya Baringo wamefanya mitihani yao ya KCSE katika vyumba vya kujifungulia hospitalini. Hayo yanajiri huku Wizara ya Elimu ikipanga kubuni mikakati ya kukabiliana na visa vya mimba za mapema mwa wanafunzi. Idadi ya wanafunzi wanaofanya mitihani mwaka huu ni 663,820, ambapo zaidi ya 300,000 ni wanafunzi wasichana. Mitihani hii itaendelea hadi tarehe 28 Novemba. Christine Kamau, KUTV.